Kristo amefufuka kweli kweli, haleluya. Ndugu mtazamaji, ninayeongea ni Stefano Lameki Musomba, OSA, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nipende kuchukua nafasi hii kuwatakia heri, neema na baraka tele kwa sikukuu za Pasaka. Hii ni siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Kristo mkombozi wetu ameshinda mauti, ametoka mzima kaburini. Haleluya. Tunashangilia katika kipindi hiki cha Pasaka kwamba Kristo yu hai, si tu hapo kale, bali leo, si tu kwa wachache, bali kwa wote. Alikuja kuwaponya waliovunjika moyo, alikuja kuwakomboa mateka, alikuja kuwaponya vipofu, alikuja kuwaweka huru walioumia. Tunarejea Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18. Hivyo basi, tunapoadhimisha na kusherekea sikukuu ya Pasaka, tunaalikwa sisi sote kufufuka na Kristo, na tunavutwa hasa na wema na upendo wake mkubwa ambao unatuvuta sisi tuweze kuwa watakatifu. Hivyo tuachilie mambo yote ambayo yanakuwa kikwazo katika safari yetu ya kuelekea kwenye utakatifu. Tunapoadhimisha Pasaka hii, tuangalie jamii, tuangalie ulimwengu wote jinsi ulivyo, mambo yanayotukia, na hivi kila familia iweze kutafakari kwa namna ya pekee ufufuko huu, kuweza kutafakari wajibu wake, hasa malezi kwa watoto, kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa ipasavyo, kuhakikisha kwamba watoto wanapolelewa wanarithishwa imani thabiti, imani Katoliki ambayo itawafanya wakue katika kumjua Mungu na Kristo, na vile vile kuweza kuishi imani Katoliki na kuitetea na kuilinda. Niwatakie Pasaka njema, niwatakie maadhimisho mema, na Mungu aendelee kuwabariki. Kristo amefufuka kweli kweli. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.